Kweli ujana ni maji ya moto. Mwenga ambaye alisema hivi hakukosea hata kidogo, alikuwa sahihi kabisa yani. Vijana wawili huko Korea Kusini walienda kurekodi video mubashara kabisa katika hospitali ya wagonjwa wa akili ambayo inaitwa Gonjiam. Hospitali hiyo kwa sasa haifanyi kazi tena. Vijana hao wanapata msukumo baada ya kusikia tetesi kuwa mkurugenzi wa hospitali hiyo ya Gonjiam, ambaye alikuwa ni mpenzi sana na shabiki mkubwa wa mchezo wa ping pong, aliua wagonjwa wake wote kabla ya kutoweka pasipojulikana. Basi hao majanja wawili wanaelekea mpaka kwenye chumba namba 402 ambapo ni chumba ambacho kilitengwa maalum kwa ajili ya wagonjwa mahututi. Chumba namba 402 ni chumba ambacho hakuna mtu yeyote yule ambaye amesha kuingia na kukiangalia kwamba kuna kitu gani humo ndani. Basi wanajaribu kufungua mlango, lakini mara ghafla unasikia sauti ya mpira wa ping pong, kisha matangazo ya mubashara yanakatika na kuna sura moja matata inaonekana kwenye kamera. Hawa madogo wameanunua. Habari hizi za kutoweka kwa hapa vijana wawili zinamfikia bwana mmoja ambaye anaitwa Hajung. Huyu bwana anamiliki chaneli yake ya YouTube ambayo inaitwa Holo Time. Akaona ile dili la kupiga ili aweze kupata wafuasi kibao katika chaneli yake ya YouTube. Anafanya hivi bila kujua hatari ambayo ipo mbele yake. Bwana Hajung anajipanga kwenda kuchunguza hiyo hapo hospitali ya Gonjiam, lakini kwenda peke yake akaona kama vile itakuwa iko sawa. Akaamua kwenda kutafuta njemba kama sita hivi ili aweze kwenda nazo. Yapi inaitwa kujulisha kala moto ili aweze kujua ladha yake. Akawachukua masista du watatu, Hajiong, Kalote na Jihung, pamoja na mablazameni watatu, Suhang, Sihuk na Jehung, ili waweze kuchunguza kwa pamoja hospitali hii. Wanakubaliana kwamba wote wataingia ndani ya hospitali, huku mtu mmoja ambaye ni Ajungi atabaki nje kufuatilia matangazo ambayo yanarushwa mubashara kabisa. Kundi linapoelekea kuingia ndani ya hospitali hii, wanaacha alama ya chupi kwenye moja ya mti ambao upo barabarani ili wakiwa wanarudi wasipotee njia. Lakini mabazameni Sihong, Sihuki na Jehung wana mpango wao asili wa kuandaa matukio ya kutisha yenye uongo wa kuwahadaa watazamaji wao. Wanapoingia ndani ndio shughuli inaanza kuendea vibaya, kwani wanakuta picha ya wagonjwa pamoja na wafanyakazi wa hospitali hiyo ndani ya ofisi ya mkurugenzi. Wanaukuta mdoli ofisini na mdoli huo umefanana na mmoja wa mgonjwa ambaye yupo kwenye picha. Huku nje mambo yanakuwa moto, mifumo ya joto inajiwasha yenyewe na vifaa vya bwana mkubwa bwana Hajung vinapoteza nishati ya mawasiliano baina yake na kundi ambalo lipo ndani. Jeun na Yoni wanajaribu kufungua chumba namba 402 na huku wengine wakichunguza chumba cha mapumziko ambapo wanapata makabati ni mashimo. Jiung anapoweka mkono ndani ya shimo anavutwa na kuchanachana na kitu ambacho kina ncha kali, wakiwa na hofu na presha ikiwa juu. Jiung na Kaloti wanaamua kuachana na mpango huo na kuondoka hospitali. Wakati huo Jiung anapoipitia video ambayo inaonyesha washiriki wote sita, anaingiwa na wasiwasi. Anajiuliza ni nani ambaye amerekodi video hiyo wakati yeye wala hajarekodi. Siang na Siauki wanakubali kuendelea na matangazo. Ni baada ya Jung kuahidi kwamba wakiendelea basi watawapatia pesa nyingi. Wanapoingia kwenye chumba cha kuhifadhia vifaa, wanakutana na kiti cha magurudumu ambacho hakiendeshi na mtu yoyote yule, lakini kinatembea. Punde tu vitu ambavyo viko humo ndani ya hicho chumba vikaanza kuinuka na kuanza kurukaruka bila mpangilio. Moja ya vitu hivyo vinamgonga Sauki anazima, na mwenzake Sauni anavutwa nje chumba hicho na kitu ambacho kieleweki na kuzima. Huku nje Jiun na Karoti wanajikuta wakizunguka mara kwa mara kwenye alama ambayo wameiacha. Ni hapo ndipo wanagundua kwamba wamekwama kwenye mzunguko ambao wala hauishi. Jiuni anabadilika, anaonekana kama kuna roho mchafu imemuingia, macho yake yanabadilika na kuwa meusi ti. Karoti akiwa na hofu, anaona ni bora kukimbia tu. Anakimbia lakini anashangaa amerudi tena pale pale kwenye hospitali, tena kwenye chumba kile kile namba 402 ambapo anamuona Jiung amegeuzia uso wake ukutani. Anaangalia chini na kuona mdoli kwenye mguu wake. Ni kabla ya mwanaume ambaye yupo uchi kuja na kumshambulia. Sauni anazinduka, anakimbilia kwa Jihong na Yohang ambapo anajaribu kufungua chumba namba 402. Anakiri mbele yao na mbele ya watazamaji wa matangazo yao kwamba baadhi ya matukio ya awali ikiwemo lile pale la mdoli yalipangwa, lakini kwa sasa kuna roho halisi. Inabidi wamuokoe rafiki yao Sayuki. Ghafla mpira wa ping pong unatupa kuelekea kwao, ukifuatiwa na vilio vikali vya Karoti kutoka kwenye chumba 402. Kamera zao zinagundua uwepo wa kitu kabla mlango hujafunguka. Mambo yanakuwa moto sasa. Mtoto kautaka, mtoto kautaka. Sahun, Jehun na Yen wanajikuta wamekwama ndani ya chumba chenye giza kilichojaa maji bila njia ya kutokea. Mizimu ya kichawi inawatokea na kuanza kumulika mmoja baada ya mwingine. Watu wanafuatilia matukio mbashara kama vile filamu. Na Juni anavyoona watazamaji wake wanakaribia milioni 1, anaingia hospitali kuchunguza, lakini ananyongwa mpaka kufa. Inaaminika kuwa ni mzimu wa mkurugenzi ndio ambao unafanya mauaji. Seuki anazinduka akiwa amefungwa kwenye kiti cha magurudumu na kuvutwa hadi kwenye chumba namba 402. Matangazo ya moja kwa moja yanaonekana kukatika ghafla.
Ni baada ya Saung kukiri kwamba yote yale ilikuwa ni maigizo tu. Watazamaji wasiojua matukio ya ajabu ambayo yanatokea ndani ya hospitali wakaanza kudhihaki. Watazamaji wakaanza kushuka mpaka kufikia 503, yaani kutoka watazamaji milioni 1 mpaka 503. Da, hii kweli mbombo ngafu. Hii hapa ni moja ya filamu bora sana kutoka pande za Korea Kusini, ikionyesha hatari ambazo mara kadhaa zinaweza kutokea kwa stima ambao hupenda kuchunguza mambo ambayo ni ya kiroho ama imekatazwa kufuatiliwa zaidi kiundani. Na huo hapa ndo mwisho kabisa dubuna letu hili hapa. Chao.